Mshambuliaji wa Serengeti Boys Yohana Mkomola ameondoka nchini alfajiri ya jana kwenda Tunisia kujiunga na klabu ya Etoile Du Sahel. Mkomola anakwenda na ataanza kucheza baada ya kufaulu majaribio aliyofanya mwanzoni mwa mwaka huu. Akizungumza na MCL Digital, meneja ambaye pia ni kaka wa mchezaji huyo Stefano Mkomola amesema safari ya Mkomola haikuwa rahisi na anaamini nafasi aliyoipata itakuwa na mafanikio kwake na kwa Watanzania wote. Lakini ameongozana na Enrique Vitalis Nkosi na Hamis Ngazi kutoka kikosi cha Serengeti Boys kwa ajili ya majaribio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapa afya njema watoto, na kwa historia ya Yohana Mkomola, yeye kama yeye alienda mara ya kwanza kufanya interview kule au majaribio Etoile Du Sahel kule nchini Tunisia, lakini kwa bahati nzuri au tunakumshukuru Mwenyezi Mungu alikuwa na majaribio ya siku 15, lakini Mwenyezi Mungu akaja kubariki, basi baada ya siku 5 akaja akakubali. Baada ya kukubali tu pale wakaona kwamba Tanzania kuna vipaji vizuri vya mpira wa miguu, na wachezaji wengi ambao wana mpira na uweza. Kwa hiyo akaona bora sasa watoe mwaliko mwingine kwa watu wawili. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu, Yohana ameweza kuwafungulia njia wenzake wawili ambao ni Enrique Vitalis Nkosi pamoja na Ali Amisinganzi. Nao wameambatana nao kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya kujiunga na timu ya Etoile Du Sahel. Wao wawili hao wataenda kwa ajili ya kutoa siku 15, na huyu Yohana yeye ataenda kwa ajili ya makubaliano maalum ambayo atakaa kule mpaka mwezi Februari mwaka 2018 atakapofikisha umri wa miaka 18, hapo ndo tutaingia naye mkataba.
Aha.